Washikadau wametakiwa kushirikiana na viongozi ili kutoa mchango wao kwa watoto wenye mahitaji maalum na wanaoishi katika hali ya umaskini. Miongoni mwao ni wale ambao wamo katika hifadhi maalum za watoto. Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka anasema utawala wake utaimarisha utoaji huduma ili kufanikisha mpango huo. Kenneth Lusaka alikuwa ameandamana na mkurugenzi mkuu mtendaji wa runinga ya Tandao Robert Wanyonyi miongoni mwa washirika wengine katika hafla ya uzinduzi wa chumba cha habari katika mtandao wa mawasiliano wa WhatsApp eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Felix Wanjala na taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa ni wakati wa furaha kwa watoto yatima katika kaunti ya Bungoma, eneo bunge la Kanduyi. Hapa ndipo wadau kutoka sekta tofauti ikiwemo serikali ya kaunti ya Bungoma chini ya gavana Kenneth Lusaka na wale wa vyombo vya habari wakiongozwa na mkurugenzi mkuu mtendaji wa runinga ya Tandao Bwana Robert Wanyonyi walipotembelea kituo cha watoto nyumbani ambapo walitoa msaada wao kwa kuwazawadia mahitaji ya msingi. Hii ilikuwa wakati wa uzinduzi wa hafla ya wanataaluma wa chumba cha habari.
Na tayari kuna vitu zishafika hapa, zitafunguliwa wakati wenu, na kuna zingine zinakuja vile vile, ziko njiani zinakuja. So leo ni sisi kuhakikisha tunawapatia warmth, tunawapatia upendo, na mjue kwamba si tukiwa huko nje, hata tukiwa busy tunawapenda sana. Mnajua tunawapenda, tunawapenda sana. Hebu punga mkono kuonyesha unapendwa. Sema mwenyewe napendwa sana. Kwa sauti. Tunawapenda sana tukiwa huko nje, tunawaombea, tunawapangia mipango na kuhakikisha kwamba tunakaa na nyinyi, na pia mjue kwamba watu wenye wanapita nje ya barabara hiyo wote
Maafisa kutoka katika afisi ya mke wa gavana wa kaunti ya Bungoma waliunga mkono mpango ulioanzishwa mwaka 2014 ambao ulikuwa wa kutoa chakula na mahitaji mengine kwa wale kutoka kwa familia ambazo hazijiwezi. Mpango huo sasa unazingatia mtoto wa kike kuboresha maisha yao shuleni.
Good afternoon. I am Janet Matasi from the Office of the First Lady. We are together with Mildred here. Now we are so glad that today we have been privileged to be here together with you. We don't take it for granted. Asanteni sana kwa mwaliko huu mkubwa. Mmetuita hapa tusherekee pamoja na watoto wetu, au ni watoto wetu, na tunafurahia ya kwamba umetukaribisha na tuko tayari kufanya kazi pamoja. Asante sana.
Okay, briefly nitaongelea kuhusu the initiative called Skip a Lunch Initiative, which the patron is Dr. Margaret Makelo, the First Lady of Bungoma County. Skip a Lunch Initiative was founded way back in 2014, and it was addressing the three main challenges which we are facing in Bungoma County. Girls from poor families missing school because of MHM challenge and the accompanying stigma, low ECD enrollment due to hunger and malnutrition, high mortality rates of newborns due to unskilled deliveries among women in Bungoma County. So because of that, we provide Ujimix for ECD centers, public schools, reusable sanitary towels to standard 8 and Form 4 girls in day schools. We supply mama packs to, and we give to those women who deliver in hospitals to encourage skilled deliveries. And for sustainability purposes, the foundation has a milling plant and a college for profit to sustain this charity work. As you skip your lunch, you just skip a minimum of 10 shillings. And that 10 shillings, that is what making the money.
Miongoni mwa viongozi waliokuwepo ni gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka na mwakilishi wa wadi wa eneo hilo. Hapa Lusaka aliunga mkono mpango huo akisema kuwa utumishi wake utaboresha utoaji wa huduma na kujitahidi kuboresha maisha ya familia zote zinazopitia nyakati ngumu katika kujipatia riziki ya kila siku.
His Excellency, karibu sana, karibu sana. Welcome man.
My first time.
Yes.
Sasa mpige vizuri tumweke hapo.
Sasa Ndio
Tumweke hapo.
hapo.
Wakati mmoja, na nikafikiria kwamba this is a festive season, na yule ambaye tulikuwa tunasherehekea kuzaliwa kwake, Jesus Christ, was a humble person, ni mtu ambaye alipenda watoto sana. Alisema, "Wacheni watoto waje kwangu." So if you believe in that and you see children like this, I think it's always very comforting to be here. I wish I could be here longer, lakini kwa sababu ya program mtaniruhusu niweze kwenda sehemu zingine. But madam, I'll send my, nimeona your request, there are quite a number. I'll send my director special program aje hapa ili aweze kumketi na yeye tuone what we can do as a county government.
Lusaka amewataka wadau wengine kushirikiana na serikali ya kaunti katika kuunga mkono mpango huo. Kuhusu swala la basari na ufadhili wa masomo, Lusaka ametoa ufadhili wa masomo kwa mwanafunzi mmoja kujiunga na shule ya upili ya Maranda. Amewataka wanafunzi kuweka juhudi zaidi katika taaluma zao.
Na ile ambayo pia tunaweza kuuliza wafadhili wengine. My networks are now quite, mnajua nimefanya kazi mingi Kenya hii, including being the Speaker of the Senate, and I had a lot of networks with other even foreign countries who can also come in to support us. But just like you have said, I think to start with, I'm going to give a scholarship to Samuel Wangila, who is going to Maranda. This is a scholarship from Kenya Commercial Bank. Yeah, so, yeah. And I think he is the one who was attracting me here because I was given two forms na I had not given out. Sasa Samuel, wewe I'll give you a full scholarship na usome. I'm sure that one day utakuja kuwa somebody ambaye atasaidia Kenya yetu. So immediately after this you'll see my PA achukue details, then you'll fill the form, then turudishe so that you are sponsored. Na wengine pia ambao tukipata nafasi, thank you so much. Wengine pia tukipata nafasi tutakuja kuwasaidia. Kwa wale wanasoma, don't worry, Mungu ndiye anajua why you are in these circumstances and God cannot abandon you. Tumepeana bursaries, we are now kwa msimu wa kuangalia the deserving cases. So tutafanya scrutiny tuone wale ambao wana deserve waweze kupata scholarship, because scholarship is meant to help bright but needy students. And then we have bursary pia inasaidia sasa wale wengine, because not again, not everybody can be bright. Kuna wale wako katikati pia average who will also progress Mungu akipenda, but bright ones and from vulnerable families tutaangalia tuweze kuwasaidia because we are going to open schools in the next 2 weeks. So
Matamshi yake yaliungwa mkono na viongozi wengine waliokuwepo, wakiwataka wanafunzi kuwa na mawazo chanya katika elimu yao.
You understand that you are not any special, isn't it? Why is it that you never went through a children's home when you were growing up? You were brought up by your two parents, or you were brought up by relatives, but you didn't come through a children's home. So when you come here, even as inakupatia ile, if you are a parent, you understand why you should perform your roles as a parent, and you keep thanking God as you thank God for these children. Si ni kweli?
Wajumbe waliohudhuria warsha hiyo walitoa wito kwa viongozi kuendelea kusaidia watoto wote kutoka katika familia maskini ili kuwafikia malengo yao.
Newsroom officials around the Skip community na kundi ya Kanduyi Children's Home. Yes, my name is Webster Wechuli, Chief Whip of Newsroom. Now, I'm glad to be here today with my colleagues here. And I've always believed that I could be in a position to do anything, anything on this earth. But today, nimegundua ya kwamba kuna kazi zingine ni ngumu. Nimeona wale watoto ambao wako kwa nursery pale, na nikajua ya kwamba wale ambao wanawashughulikia wana kazi ngumu sana. Kwa hivyo ningependa kutoa kongole kwa wale ambao wanafanya kazi hapa, kwa wale wanashughulikia hao watoto. Wengine wao wako as young as 3 days old. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru na ningependa kushukuru kundi letu hili la Newsroom kwa kujitolea ili tuweze kuwa na hao siku kama ya leo. Na sitasahau kumshukuru kwanza kabisa kiongozi wetu His Excellency Governor Ken Lusaka.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.